Kuuliza swali nyinyi wawili.
Yes.
Nianze na Rambo.
Yeah, man.
Acha nianze na Rambo, eh.
Mhm.
Nataka kujua the biggest lesson ushailearn kutoka kwa mzazi wako. It could be your mother, it could be your father, or both of them. Yani what's the one thing ulilearn, best lesson yani uliwahi learn kutoka kwa mother ukasema when I grow up?
Mokoro wangu.
Mokoro inaweza kwa mokoro, inaweza kwa mzae either, ama inaweza kwa wote wawili.
Mi mokoro wangu alinifundisha ukikosa umekosa. Unajua?
Usiforce issues.
Usiforce. Ukilala njaa ni sawa, kesho itakam.
Yes. Ita come through.
Hivyo sasa.
Hapo sawa kabisa.
Mm.
Mza?
Mu.
Aya, ShattaBway.
Uko na uchokozi leo cutie.
I'm sorry.
It is a teachings Tuesday.
I apologize.
Can you wait for Kondi?
I apologize.
Okay. Mimi lesson nishailearn from my mother, from my late mom. Alikuwa anafunza mtu nikasikiliza. Sam, my brother, alikuwa amemaliza class 8. Sasa alikuwa anakam Nairobi. Unaona tuko Ocha, anakam Nairobi.
Yes.
Akiwa hapo kwa mlango akitoka, madhe akamsimamisha amuombee. Sisi tukitravel kwanza madhe alikuwa anakuombea ndio una travel, si ndio? Akamsimamisha akimwombea, akamwambia, akamfungulia Bible akamsomea Matthew chapter 5 verse 13. Ndio akamwambia hiyo verse inasemaga you are the salt of the earth. Unaona? And chumvi ikiisha ladha inaweza rudishwa ladha tena?
Haiwezi.
Hapana.
Mm-mm.
Inatupagwa nje, watu wanaikanyaga. So that is Matthew 5:13. It's Jesus that gave that parable.
True that.
Unaelewa that teaching. Kutoka hapo nikalearn, nikajiambia yenyewe I need to be salt.
True.
Unaona eh? Unajua chumvi kwa chakula ni kitu unoticingi ukikula food until ukose hiyo chumvi kwa hiyo chakula.
True that.
Ndio chakula huisha ladha. Unaget? But when you're eating food imekuwa chumvi, hujiambiagi ati food iko na chumvi.
Eh, hujiambiagi by the way.
Wewe unasikia tu food ikiwa tamu. Lakini ile siku imekosa hiyo chumvi, una realize yenyewe hii chakula ina ladha.
Ndio utajua ina ladha. Yes, I am.
Unaona? So be like salt. People hardly notice your presence, but they will definitely notice your absence.
True that is your design.
That is what I learned.
Yes, I am. Me from my dad naweza sema my dad has always, yani kitu yenye imetoka kutoka kwa budangu ukigrow up, just be yourself. Mtu asikushow kitu huku nje, like always be yourself. Unacheki hata ile time nilikuwa na grow up when I wanted to do my course ya mass media and all that. Yani yeye ndo mpaka alikuwa ananikatia hiyo gazeti, ananipatia hiyo nini, una get? Like with my dad it's always been be yourself. The way you dress up and everything. Yani hata ukidress up, look at yourself in the mirror. Are you okay? Are you satisfied with how you look? That should be it. Yani, it's not about, because when you concentrate with what other people tell you, you'll never be yourself. And for my mom, I think kitu nime learn the most is that, yani when the going gets tough, cheki, you have to, yani hauna ati hakuna ati nini ama nini, lazima ikue.
The tough get going.
Yani I think with our mothers especially, I think our mothers are the most, they're the strongest people. Yani alafu madhe anakufunza ile sacrifice, like she can love someone more than herself. Like wamama, yani utupenda, our mothers love us so much, they sacrifice everything for you to be where you are. So I mean, we cannot let our mothers down. You have to be great in this world, au sio? So that's what I learned.
Yes, I.
Like my mother sacrificed everything for us to be where we are. So it actually means you can love someone other than yourself. You can actually love someone more than you love yourself, au sio?
Na pia mimi kwa mzae, kama kuna kitu ile nakuwaga nayo hadi leo nilitoa kwa mzae ni confidence.
Aha. Yes, I am. Eish.
Mimi mzae alikuwa ananipeleka kwa meeting za wazee wa clan. Ninakaa nachangia nikiwa 10 years hivi. Alikuwa na believe in me sana. Alikuwa anasema, "You have a smart brain.
Yes.
Come talk, ongea watu wasikie."
Ongea wasikie.
Unaona, hata nikiwa high school akienda ma meeting anaenda na mimi, unaona? So hiyo confidence it grew in me.
Yes, I am.
So kama pia wewe ni mzazi, try and grow your child's confidence.
Nurture your child, actually.
Nurture them. If you see something good in them, nurture your children. Au sio?
True that is your design.
More life.